Na tumejipanga kwa ajili ya game yetu tarehe 6.
Maswali mengi ya Watanzania kwa hivi sasa ni kuhusiana na sakata la kiungo Jonas Mkude. Bado hawafahamu ni utovu gani wa nidhamu ambao ameufanya mpaka kumepelekea kuwekwa nje ya kikosi cha Simba Sports Club.
Mi ningependa waandishi wa habari usubiri matokeo ya kamati husika. Next week watatoa ufafanuzi zaidi na way forward ya ile kesi yake. Siwezi kuiongelea kwa kirefu.
Waambie sasa mashabiki wa Simba kuhusiana na swala hili.
Kwamba naomba wasubiri matokeo rasmi kutoka ile kamati next week. Wanapotoa mapendekezo kwa management, mimi nitayapokea. Nikipokea nitatoa ufafanuzi kwenye media tunapomaliza ile kesi. So naomba waandishi wa habari, naomba uvute subira. Tuko imara, tuko sawa na tunafanya jitihada zote ili team iwe na mshikamano katika hii kipindi. Nidhamu ni kitu kikubwa mno kwenye kazi, wote wanajua. Leo hii ukiingia kazini umechoka, unaingia saa 5 sasa haiwezekani kwa sababu story zote asubuhi, unahangaika, unakuja, unakaa na bosi wenu. Unajua nidhamu ni kitu kikubwa.
Kusimamishwa ni vitu vya kawaida, ni moja labda tunamjenga au tunataka tumweke awe vizuri zaidi, awe Mkude mzuri zaidi. Simba hawezi kumtupa Mkude. Mkude si ndo mtoto wetu katokea chini na ndio senior ndani ya timu ya Simba.
Tutarajie kwenye mechi ya Jumapili ya tarehe 6 atakuwepo.
Hayo sio mambo yangu ya ndani. Wewe niambie mambo ya huku mtaani huku.
Lakini ukitazama Simba bila Mkude unaionaje?
Niambie mambo
Simba bila Mkude.
kwani Simba tumesajili ina kikosi kipana?